We binti, njoo hapa. We unajikuta nani? Mbona unapenda kuja kuja hapa alafu unapita bila kusalimia?
Wewe binti, umepata wapi ujasiri wa kumpiga binti yangu? Umepata wapi ujasiri wa kumpiga binti yangu na kuuliza?
Sio yeye tu, hata wewe ukiendelea kuleta upuuzi nitakunyoosha. Endeleeni kumchezea huyo huyo Zebu. Hii ni namba nyingine.
Vipi kwani? Mbona nasikia kama kuna vita vya tatu vya dunia?
Hamna kitu, tulikuwa tunasalimiana tu.
God have mercy upon us. Binti yangu, usishangae. Hii ndo dunia. Kuna watu wa kila aina. Kuna wanafiki, kuna wachawi, kuna wafitini. Yaani mpaka uje kukua wewe utajionea mengi.
Wewe nini? Mbona unaongea taarabu?
Eti jamani.
Taarabu eh? Kwa hiyo wewe naye unaunga mkono kitendo alichofanyiwa binti yangu.
Mimi sijui kilichotokea. Na wewe badala ya kunijibu unaanza pepe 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 pepe. Kama Hadija Yusufu.
Mzee Likoma. Mzee Likoma. Naona unavuka mipaka mbele ya binti yangu.
So mipaka tu. Nitavuka hadi minyau.
Sheila rafiki yangu, mbona kama kuna kamzozo?
Wala hakuna tatizo shoga yangu, tulikuwa tunasalimiana tu.
Oh, basi karibu ndani.
Asante.
Wewe Zebu, hebu njoo kwangu.
Mume wangu, nenda ndani nakuja. Sheila rafiki yangu, utanisubiria hapo sebuleni.
Unajisikiaje kwa sasa Shemu?
Niko poa.
Unajua nilishtuka sana niliposikia umepoteza kumbukumbu. Ina maana unikumbuki hadi mimi jamani? Jamani. Nikumbuke basi vizuri.
Nakusikiliza baba.
Kabla hajaongea kwanza huyu jambo lake, naomba nizungumze mimi kwanza jambo langu.
Ongea.
Huyo binti huyo alioingia humo ndani, mwembamba kama mti wa mlimao, naomba asifike tena hapa.
He, wewe unasema hivyo ukiwa kama nani?
Mke wangu, huwa achana naye. Akili zake sometimes huwa zinachanganyikiwa.
Mzee Likoma, mimi nachanganyikiwa mimi.
Wewe upunguze shobo.
Baba, tafadhali naomba uniambie mimi ulichoniitia.
Jamani Shemu, ina maana umesahau kama mimi nilikuwa?
Sikukumbuki, na kama ni shemeji yangu, mbona ni kama unataka kumzunguka rafiki yako?
Kwa sababu mimi nilikuwa mchepuko wako na tushafanya mengi tu.
Hiyo ilikuwa zamani, na mimi nimeshapoteza kumbukumbu zangu zote za zamani. Nahitaji kutengeneza kumbukumbu nyingine mpya. Sidhani kama ni sahihi kuendeleza mahusiano ya mtu na shemeji yake. Naomba haya mambo yaishie hapa hapa, na ukiendelea nitakuja kumwambia rafiki yako.
Haya mahusiano hayawezi kuishia hapa. Kumbuka nimeshakwambia, tumeshafanya mengi sana, ni vile tu umepoteza kumbukumbu. Na hata ushahidi wa picha na video chafu tuliofanya ninao. Sasa endelea kuweka ngumu, nitamtumia mkeo, baba yako na hata dunia nzima itaona.
Niambie baba, umeniitia nini?
Hata hakuna nilichokuitia. Nimekuita hapa ili tupige story.
Hapo vipi?
Basi sawa, usisambaze hizo video. Sawa, ila usiwe basi unajiachiachia hivi mbele ya mke wangu.
Hilo tu, wala halina shida.
Naona mnapiga piga story.
Ya, napiga stori na shemu hapa, yaani hakumbuki chochote maskini ya Mungu.
Ndio hivyo, ila atakumbuka tu taratibu taratibu.
Ya, hata mi naona.
Mume wangu, twende nyumbani mara moja. Sheila rafiki yangu, utanisubiria sebuleni, nakuja.
Natumaini kwa muda nilioutumia kumzugazuga kule umeutumia muda wa kutosha kuongea na Kenji, si ndio?
Ya, japokuwa muda ulikuwa mchache, ila umenitosha kabisa, kwa sababu mimi huwa sipotezi nafasi.
Nakuaminia.
Oh, safi nane. Hawajabakiza hata kidogo jamani.
Yaani baba, mimi nje inaniuma hapa hata sielewi.
Mimi ndiye binti yangu. Yaani nina njaa, utafikiri minyoo inacheza mpira huko tumboni.
Ah, sasa baba tunafanyaje? Mimi nje inaniuma.
Ah! Mjini kuna watu wana roho mbaya. Alafu sasa ukiwaangalia vimili vyao hutodhania kama wao ndio wamekula chakula chote hiki. Yaani hapa mimi mwenyewe njaa inaniuma binti yangu mpaka anatetemeka. Sijui unaniona?
Sasa baba tutakula nini?
Mtakula jeuri yenu.
Mume, umeshiba?
Ya, nimeshiba mke wangu, tena chakula kilikuwa kitamu haswa. Vipi, mbona umenuna ghafla?
Baby, yani sijapika mimi alafu nakisifia kwa chakula kilikuwa kitamu.
Kilikuwa kitamu kwa sababu nimekula na wewe mpenzi wangu. Laiti kama ningekula mwenyewe au bila uwepo wako, wallahi kisingekuwa kitamu.
Kweli?
Ya, hakika mke wangu.
Nakupenda wewe.
Nakupenda pia malkia wangu.
Basi baby, nakuja. Wacha nikaongee na Sheila mara moja.
Okay, sawa.
Yaani wewe mzee Ngoma wewe, laiti ungejua jinsi unapotia hasira. Ah!
Kwani mimi ndo niwazuia mzile? Hivyo
Binti yangu, hebu tuanze tu nje mara moja. Hii njaa itaniua binti yangu. Yaani afadhali tungekuwa kule kijijini kwetu, mtu unapata angalau machungwa machungwa, togwa togwa au wembe ama chochote kile kuweza kupoza njaa ili uendelee na mishe nyingine. Lakini hapa mjini mambo ni vululu vululu. Ah!
Yaani baba kuongelea kuhusu habari za Togo, mimi ndo unanivuruga kabisa.
Vurugike binti yangu.
Wanyie. Njoni mchukue ndizi.
Shoga yangu, hawa leo vipi?
Yaani nimewakomesha, walisusa kula. Nikamwambia mume wangu tujilazimishe tule, tukamaliza chakula chote, yani kikaisha piu, na jikoni kule hamna chakula cha kupika hata kidogo, mpaka niende nikaemee tena.
Baba.
Yaani shoga yangu, hawa wala usipate nao tabu, wala usipigizane nao kelele. Dawa yao inatakiwa uwakomeshe hivi hivi yani.
Eti, eh?
Ehe. Kama leo hivi si wana njaa na hakuna cha kupika. Sasa inabidi wewe na mume wako leo mtoke out, msipike. Mnaenda kula huko huku mnarudi kulala tu.
Jamani, ila mi nawaonea huruma.
Ehe, mama huruma. Na hiyo huruma yako ndo kila siku waga inakuponza. Sasa kama wewe uwezi, mimi leo nawatoa out. Mida mida hivi tunatoka zetu tunaenda kula dina. Mimi, wewe pamoja na shemeji, halafu hawa vigagula tunawacha kwanza waipate pate.
Basi sawa.
We muandae shemeji, baadaye tunatoka zetu.
Sawa. Jamani, sisi tunatoka kidogo.
Binti yangu, ndo tushaachwa hivyo.
Yaani baba, mimi natamani hata kulia.
Kwani huko jikoni hamna chochote ukatizame binti yangu upike tule?
Hakuna chochote baba, kuna masufuria tu, yaani ukifika kule jikoni yanakutolea tu macho.
Oya. Sikia. Yule binti wa humu ndani unamuonaje?
Yule. Mbona yuko bomba tu?
Vipi, anakufaa? Nataka nifanyie mpango.
Ananifaa. Sema sasa atanikataa tu, si unajua mimi mlinzi.
Pia wewe, hakuna kinachoshindikana mbele ya hela baba. Shika hii. Sikia. Yule demu ana njaa. Kamnunulie mazagazaga, chipsi kuku nini, alafu mdanganyie navyo. Akijaa tu maliza. Mimi nataka umle.
Ah, au sio?
Yeah. Ila hakikisha hautumii kinga. Ninachotaka mimi umpatie mimba yule demu. Ukifanikisha hilo tu, nitakupatia kiasi kikubwa sana cha pesa.
Hilo limeisha bosi.
Okay, fanya kweli.
Poa.
Deal done.